Baba na mama
Mheshimiwa, sogea pale.
CCM mpendwa wangu baba, CCM mpendwa wangu baba,
Kama utanirushia na mimi nichukue.
Kwani wewe ndiye baba, CCM ndiyo mama yetu, tena Samia tuongoze, sisi wote tuko nyuma yako. Dr. Samia Suluhu Hassan wenzetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi, awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa uweza wake ametukutanisha leo hapa tukiwa na furaha ya kushinda kesi 8 kati ya 9 za uchaguzi wa serikali za mtaa tulizokuwa tumeshtakiwa na chama ACT Wazalendo.
Ndio. Kwa kishindo kikubwa sana.
Ndugu zangu, kwa kweli tuwashukuru sana mawakili wetu, wamesimama vizuri, wameizungumza sheria kadri inavyotakiwa. Na nyie mmeona, sisi tulikuwa na mawakili watatu. Tulikuwa naye wakili kiongozi Haruna Kimilomilo, lakini akisaidiwa na mwanasheria msomi Daniel Lumenyera, lakini pia mwanasheria msomi Kagashi, wakili wa Chama cha Mapinduzi, wakisaidiana na mawakili wa serikali.
Kweli. Naam. Wazi.
Kazi haikuwa ndogo, lakini sheria imezungumza mahakamani. Wanasheria wa wenzetu kila walichokisema hakipo na mahakama imethibitisha hivyo. Sasa niwaombe kwanza tushangilie ushindi wetu kwa haya mambo haya hayakuja kwa bahati mbaya, lakini pia niwatoe hofu.
Waende kwingine.
Katibu wetu wa chama atazungumza hapa kwa ule mtaa mmoja ambao mahakama imejiridhisha kwamba uchaguzi haukufanyika kwa uhuru na haki na wakautengua. Niwaondoe hofu. Sisi kama chama bado tunatafakari, lolote linaweza kutokea. Tukiamua kwenda kwenye uchaguzi tutawashinda, kupata rufaa tutawashinda.
Ongea sana asikie.
Kwa hiyo niwaombeni sana, tutulie, tutulie.
Tutapiga.
Mtakumbuka tulishtakiwa mitaa 9, si mnakumbuka hivyo?
Wazi.
Katika hiyo mitaa 9 ni mtaa mmoja tu umeamuru kwamba uchaguzi ule umefutwa, kwa hiyo urudiwe tena, ambao bado kimsingi sisi tunatafakari turudie au turudi tena mahakamani kwa rufaa.
Wazi.
Yote yanawezekana. Sasa bila kupoteza muda nimuombe sasa, tunaye katibu wetu wa chama Comrade Papa Kadulo, na yeye aweze
Dr. Nchimbi oye! Dr. Ali Hassan Mwinyi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa pamoja tutashinda, kwa pamoja tutashinda, pamoja tutashinda. Ushindi lazima, ushindi lazima. CCM oye! Ndugu wana CCM wenzangu, pamoja na viongozi wenzangu kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya matawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi natoa shukurani nyingi sana kwenu wanachama wenzangu na wananchi wote waliokuwa upande wetu, lakini pia natoa shukurani nyingi sana kwa mahakama ya wilaya, imefanya kazi yake, lakini tunatoa shukurani nyingi sana kwa mawakili wetu, wamefanya kazi kubwa sana, na katika hili tunawapongeza sana mawakili wetu, wamejitahidi kufafanua vifungu mbalimbali vya sheria. Lakini kimsingi ni kwamba kesi hizi zote wenzetu walifungua kwa hila na wala hakuna mahala ambako wenzetu walikuwa na sababu ya kutufungulia kesi, kwa sababu tuliwashinda kwa dhahiri shahiri. Wananchi wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi na tulichaguliwa kwa halali na kwa haki, lakini wenzetu wana hila. Lakini natoa shukurani nyingi sana kwa mawakili wetu, wamefanya kazi kubwa. Kesi moja kati ya kesi 9 Tumeshindwa, lakini hatujashindwa, kwa kuwa tutakwenda kufungua kesi Mahakama Kuu ili tupate haki yetu. Tunahisi kabisa pale hatujatendewa haki katika hiyo kesi moja, lakini niwahakikishie tu kwamba na kwenyewe tutashinda. Lakini hata tukiamua leo hii kwenda kuachana na kesi, bado tutawashinda, kwa sababu tunaamini kabisa wananchi hawawataki hao ACT.